Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, this is December, a time and season when Kenyans normally celebrate. They share what they have with their neighbors. It is time to enjoy the longest holiday we have in the year. But the opposite is what is happening. And the worst is that during such a month where everyone has something to celebrate about, people are protesting. Kenyans are demonstrating. And the reason why they are demonstrating, it is because of high cost of living. As we are speaking now, yesterday, there was organized groups of youth, women, and men in Baringo protesting against high cost of living. Wakati wa sherehe, msimu wa kusherekea, lakini wananchi wanaandamana kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha. This is happening in Marigat, that's Baringo County. And they are complaining of numerous things, which is obvious that during such a month, it is time when youth are supposed to marry. But they're complaining that they cannot even afford to marry. Now, such a time when families are coming together, msimu wa kuolewa. Now, those who have already gone into marriage, marriages are breaking. Sasa wasichana wanarudi kwa wazazi wao kwa sababu gharama ya maisha imekuwa juu, they cannot manage. So, such a time when we need to celebrate, marriages are being broken, and the reason is because high cost of living, which drive women to go back to their families. That means unarudi kwa baba na mama. Haya mambo yanafanyika from a region where William Ruto is coming from. So sad.
Ninapoongea saa hii kuna watoto wangu wawili walikuwa wameolewa, wamerudi nyumbani kwa sababu maisha imekuwa vibaya sana. Na wakati serikali hii iliposhika serikali kupitia President William Ruto, tulikuwa tunafikiria maisha itabadilika kwa sababu ni mtu alitokea mahali magumu kama zetu, lakini saa hii mahali tunapitia imekuwa magumu kushinda wakati ile ya Kenyatta, ya Moi na ya Kibaki.
Hata wale watu ambaye ingesaidi watu angeenda kuendea hata kusaidia kwa kazi ya mkono, kuoshea wengine nguo, kupelekea watu kuni, utapelekea mtu akupatie nini? Pesa yenyewe imepotea.
Kwa hiyo umri ambao wameoa sahii hawawezi maintain, wako na shida ku maintain family kwa sababu ya hii nini, high lifting cost of living. Unapata unga sahii inaelekea around 200 per kg, half a kg. Unapata sasa ime
Now we are continuing this particular discussion, but just a quick request. For those who are watching and you have not subscribed, please consider subscribing. To our channel subscribers, I thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, I heard that elder saying that the economy as of now, it is more worse than during the Kenyatta one, during Moi, during Kibaki. That means Ruto is more worse than any other president we have ever had. Lakini ungewahi ambia watu wa Rift Valley that William Ruto is not the right man to lead you, wangekubali? Would they accept that Ruto was not the right leader to drive our economy into prosperity? Hawa watu hawangekubaliana na maneno kama hayo. But today they are leading in protest, in mass action, in demonstration, and they are organized in groups to come and complain that this leadership is not the right. Now they are crying that William Ruto has put in place policies that have driven Kenyans into abject poverty. Sasa wanalia.
Imagine vile wanasema ya kwamba the economy has never been here. Remember, we were in a pandemic, COVID. But Kenyans did not protest the way they are doing as of now. And that time, kulikuwa na shida kubwa sana. Now we are coming out of that. We are healing from that. Tunatoka tu ndani ya COVID. Lakini maajabu ni kwamba vilio zimeongezeka zaidi, umaskini umeongezeka. The policies that Ruto put in place is now touching on marriages. Instead of youth marrying, they are abstaining from marriage because they cannot manage to take care of the bride. Hawawezi kimu mahitaji ya bibi, kwa hivyo huwezi oa. So vijana saizi wako kwa shida kubwa ya kuoa, na ndoa nyingi hazitafanyika kwa msimu kama huu mwenye tunatarajia watu wengi waingie kwa ndoa. You are 25 years, unahitaji kuoa. You are 30, uko hapo. 35, inafaa kuwa umeoa. Lakini mambo yanafanyika namna gani? Youth cannot afford to marry because Ruto has put in place policies that are poisonous and dangerous to building of family. Huko watu hata wamevuna. Sasa unajua tunajiuliza maswali. Hii ni msimu ya kuvuna pia, the same Rift Valley wanavuna, wamevuna. Lakini hao wanaongoza kwa barabara kwa maandamano ya kwamba hakuna chakula. Sasa wape miezi ingine 3-4 mbele, kutakuwa namna gani? Sababu ni msimu ya kuvuna huko, lakini wanaandamana. The policies Ruto has put in place, it has become so much dangerous and poisonous to married couples. Wewe umekaa na bibi, mnaishi, umefika mahali unaona sasa gharama ya maisha iko mbaya. You have nothing to feed your wife or your children. Sasa wanarudi nyumbani kwa baba na mama. Hey. So Baringo is telling us that Ruto is the worst leader ever because he has made some of the people there to break their marriages. He is worst because marriages are at danger. Wanandoa wako katika hatari kubwa. Na hatari kubwa ni kwamba serikali ya William Ruto imesukuma watu kuvunja ndoa zao. So the blame is going to this government. Imagine tumefika mahali sasa ndoa zikivunjika wanalaumu serikali. Huyu ni Ruto wa kuvunja ndoa. Ruto wa kufanya vijana wasioe. Tumefika hapo. Ruto wa kuweka Wakenya katika hali ya njaa. And the entire reason is because people have lost their jobs. They lost their jobs because the finance bill we have and the policies that Ruto is putting in place and the manner in which he is governing this country, it is not friendly to any business. So people have been driven out of business. Youth are jobless. And when you are jobless, hata wewe kupata chakula chako ni shida. So kabla ujifikirie, yani kabla ufikirie vile utalea mwenzako ama vile mtakaa kwa ndoa, mwanzo wewe mwenyewe hata umekosa kile cha wewe kukula. So you think about yourself. You can't think about another person. That means you can't think of marriage because you've been put in a corner. Even to just to get food for you yourself is a problem. You are jobless. Those who are in business, this government has put policies in place that are dangerous, which is shrinking businesses. The small, medium enterprise cannot breathe. They cannot grow. Those who had started their business, watu wanauza kwa duka, malimali, hawkers, they cannot survive in this environment. It is dangerous for business. So youth who are in business, they cannot run any business. Ile wanapata ni kumbe tu ya kulipa hii ushuru, na wewe unabaki bure, hata cha kukula ni shida. That is why people are in arms. And we said here, those who voted for William Ruto and Gachagua, They feel so much betrayed. And because there is that feeling of betrayal, these people are bitter. And because they are bitter, they come out to protest. Sasa kama kutakuwa na maandamano ya kusema Ruto must go, haitaongozwa na Waluhya, haitaongozwa na Wajaluo, haitaongozwa na Wakamba, itaongozwa na wale ambao walipigia Ruto kura. Sisi wengine tutakuwa nafuata tu nyuma yao, tutakuwa nyuma yao. Hao ndio watakuwa wanaongoza. And it is happening. I don't know how Ruto is prepared really, because in first term, you have to please everyone, work for everyone, make everyone happy, be nice, be a good president. Ruto has proved to be the worst president, and dangerous. I don't know if he will be seeking for second term. Is he just planning to serve one term? And is his plan just to serve for 1 year? Hey, you see on how he's operating, it tells you that this is a man who has no any interest of seeking re-election. Mimi nashangaa. And you can see. Tell me where Ruto will get votes. If his own people are in arms protesting against his leadership, they are saying that Ruto is the worst. His own people. So they have become the ambassadors of preaching the bad gospel of William Ruto of rejection. When I reject Ruto, they are preaching the positive side of William Ruto. Atapata kura wapi? Ruto has been rejected from his own home. People are saying that we don't have food. Anything they face, they come and complain that ni huyu Ruto. Sasa ndoa za Wakalenjin zikivunjika wanasema ni huyu Ruto. Vijana wakikosa kuoa wanasema ni huyu Ruto. Wakikosa kazi wanasema ni huyu Ruto. And indeed ni huyo Ruto because of his policies.